Mfuatilia tangu anaumwa, tumbo lilikuwa linamsumbua, analalamika kwenye mitandao. Na nishawahi kufika nyumbani kwao, lakini nikakuta ndo kaenda India. Kwa kifupi nataka niwaambie Watanzania ni kwamba tumepata msiba. Unajua msanii akishakuwa kioo cha jamii anakuwa anategemewa na watu wengi, serikali, watu wafanya biashara. Kwa hiyo msanii kama huyu akifa ni pengo kubwa sana Tanzania, yani tutakuwa tumepata pengo kubwa. Alafu pia tukirudi upande wa Mungu, Mungu anatoa salamu au anawadhibitishia wale wanawake ambao ni wazuri, ambao ni wazuri sana Tanzania, ambao wanajiona hawaswali, ambao wako hai na imaanisha, ambao wanaacha wanaume zao wanawasimanga, ambao wanatamba sana mishangazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameamua kuchukua nafsi ya Hawa maarufu kama Carina. Hakuna mwanamke ambaye alikuwa ni mzuri kama huyu mdada. Ni choo cha jamii, ni hua. Mungu kampamba kampambika. Unaweza ukafikiri labda Mungu kampendelea, lakini Mungu kaamua kumtuma Israeli, kaja kachukua roho yake na tunaenda kumzika. Ya maana hii ni salamu kwa wale wazuri ambao wako hai hawaswali, wanatoka kwenye ndoa zao wanachepuka. Sasa Mungu kama kamuua huyu kiumbe wake, pambo la dunia, mtoto ni mzuri mashallah, kila mtu kamuona, ambao tuseme labda marehemu. Inaumiza sana.
Labda unaweza ukatueleza kipindi cha uhai wake ulishai kuwa naye karibu au ushai kuja kumchangia chochote kipindi anaumwa?
Hawa nilimfuata kwenye hospitali, kuna siku moja nilimfuata kwenye hospitali, lakini huko hospitali nikakuta katoka. Lakini nilikuwa namfuata nyumbani kwao hapa. Nilimfuata, tulikuwa sisi, sitaki kuwataja, tulikuwa kundi la washabiki wa Yanga, tukiwemo na kiongozi wetu, sitaki kumtaja, tukaja kumuona, au naweza nikasema Ally Kamwe. Tulikuwa mimi, Ally Kamwe, tulikuja kumwangalia kipindi anaumwa. Tukaongea, ilikuwa hata hakuna kamera, tukaongea, tukamjulia hali, akafanyeje, akaondoka. Kwa hiyo unajua msanii kama huyo au mtu maarufu ni mtu ambao kashakuwa brandi. Kwa hiyo brandi, kila mtu anataka matunda kwake. Yule mtu ambao sisi wenyewe tunaimba. Kwa hiyo ulikuwa kama mtu kama huyo awe video queen, haifanyi vitu vingi. Kwa hiyo kama sisi tumepata pigo moja kubwa sana Tanzania. Pigo moja kubwa. Ila na wasii wa Tanzania tuswali. Hii ni kumbusho kwa Mungu. Mungu anatukumbusha kiumbe wangu huyu nishamuua au nimemtoa roho, sisi tuliobaki ni nani? Ndio maana narudieni tena, kuna wanawake hapa Tanzania au Dar es Salaam ni wazuri ambao wako hai, ila wanalinga, hawaswali, wanaachika ovyo, wakiachika wanatoa misimango, mwanaume wangu alikuwa hivi hivi, mbaya sio hivi, wanakaa kabisa wanalinga. Sasa Mungu katuonyesha mfano au kaonesha mfano, huyu ni mwanamke ni mzuri. Ndio maana nawaambia kwamba tuswali. Kwa hiyo tumepata sana pigo. Kwa kifupi nadhibitisha kuwa Hawa maarufu kama Carina ni kweli kafariki. Jumamosi ambao ndio kesho tunaenda kumzika makaburi ya Kisutu, na nitakuwepo na nawasi wa Tanzania yoyote ambaye anaweza kufika hapa, tuje tukashirikiane tukafanye ibada, kwa kuwa kuzika ni ibada na unapata sababu pia.
Siku ya kwanza, inamaanisha juzi, tulipopata taarifa ya Carina kufariki, wewe kama wewe taarifa hii ulipokea ukiwa wapi na ulijisikiaje ulipopokea taarifa?
Mimi nilikuwa mpirani kipindi Yanga anacheza na nani huyo tuliomfunga goli 7-8. Kwanza sikuamini, lakini baadaye nikaamini kwa kuwa dada kasumbuliwa sana na tumbo. Tumbo limemsumbua, lakini kuna sometimes sisi tulikuwa tunawaambia ndugu zake kipindi hajafa, nyinyi ndugu wa marehemu Carina, acheni kutudanganya basi. Huyu mwanamke anaumwa kweli, ni mzuri, yani hana muonekano wa kuumwa. Hata ukimwona kwenye mtandao anakamata tumbo, unajua huyu haumwi. Huyu muongo, nakataa kabisa. Yani jinsi alivyo anavyoonekana kama haumwi. Kumbe bana anaumwa mtoto wa watu. Sasa kifo kimetuthibitia sisi kwamba ni kweli alikuwa anasumbuliwa na tumbo.
Ila kipindi anaumwa alikuwa kwenye mitandao yake ya kijamii alikuwa anaomba mchango na alikuwa anasema matatizo yanayomsumbua kwamba nani tumbo unatoka. Alishajielezea. Wewe kama wewe siku unamwona ajielezea, uliwahi kuguswa na ukasema labda umchangie chochote ili aweze kujikwamua kwenye?
Mimi kikweli sijawahi kumchangia chochote, lakini hiyo nilisikia. Lakini mimi msaada wangu nilikuja hapa. Siko mnielewa hapo. Na tulikuwa tumeandaa grupu letu sisi wana Yanga, tulikuwa tumeandaa grupu akiwa anasimamia Ally Kamwe, tuchange zaidi ya milioni kama 5 tuzilete kipindi akiwa hai.
Tuzilete ili baadaye ndo tukasikia kapanda ndege kenda wapi? India. Na so najua na mambo mengi yanatuchanganya, lakini na pia nataka niseme kwamba tutakaa tena kikao tuchange hela. Yaani ndio nasema kuchanga, maana ni kama yani tuna kundi letu akiwemo kiongozi wetu ni Ally Kamwe. Tutakuja kuwaletea ndugu zetu marehemu zaidi ya milioni 5 au chochote kile chotapatikana, lakini najua kitakuwa kingi. Na imani hicho kitu tutakifanya. Kwa jinsi kwa sisi klabu yetu ya Yanga ni watu ambao tunatekeleza hivi vitu. Siwezi kusema mengi kwa kuwa tuko kwenye nini msiba. Ila nataka niwaambie ndugu, sasa mama, ndugu zake huyu marehemu Hawa Carina, mmepata pigo, ila sisi tuko na nyinyi. Na hilo pigo lililowapata sio nyinyi, hata sisi shawi kutukuta. Mfano kama marehemu mama Majakunta naye limempiga juzi. Hili ni pigo la kawaida, lakini upande wa pili uruhusiwi kumlaumu mtu, inabidi Mungu mwenyewe ndo anatoa. Wanasema kwamba mama dada alirogwa. Nataka niwadhibitisheni wa Tanzania, ukimloga mtu Mungu kapenda. Je, kakaa miaka 8 asumbuliwa na tumbo, maana aliyomloga amempa miaka 8, na maana Mungu ashaipusha, lakini siku yake imefanyeje? Imefika. Kwa hiyo masuala ya uchawi si nini tuyaache. Kila mtu duniani anarogwa, lakini unavyorogwa Mungu anakuepusha. Kwa hiyo huyu mtu Mungu ndo kafanyeje? Kamchukua. Tukirudi kwenye upande wa kidunia, sisi tunaumia, hatuwezi kumlaumu nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu kachukueni kiumbe chake. Unajua huyu dada ni mzuri. Huyu marehemu. Wallahi wa billahi, na hapa kwenye vyombo vya habari. Yaani huyu mwanamke unaweza ukajua anadanganya umu. Yaani ni mzuri. Yaani mwanaume yoyote anayomtazama anaumia na hisi angekuwa naye yeye. Kwa hiyo Allah akachukua kiumbe wake.
Labda kwa kumalizia, unaweza una wito gani kwa mastaa au watu wengine ambao mpaka sasa hivi hawaumwi? Unawasihi nini waishije na jamii kama msiba wa Carina unavyotokea? Unaona watu wamejazana hapa, inaonekana kama Carina alikuwa anapenda na watu waliokuwa hai mpaka sasa hivi. Unawasihi nini ili waishi na watu vizuri?
Mimi narudia tena, hasa hasa wanawake, nataka naombeni mnisikilize. Ndugu waandishi wa habari, hii Dar es Salaam wanawake wanajiremba sana. Tena ni wazuri, Mungu kawapendelea. Wapo wengine siwataji majina. Wengine wanaomba taraka, wanapewa na waume wao taraka, wanaanza kuwatangaza vibaya, sui kibamia, sui nini. Wale wanawake siwataji majina. Wapo wengine wana hela, ni wazuri, ambao wao wanawaza hawatakufa, hawataki kuolewa, hawatoi sadaka, hawaendi makanisa. Yaani wanafanya vitu vya ajabu ajabu, wanavaa vimini, wanapochosha jamii. Yaani wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Sasa Mungu anatoeni salamu au anawakumbusheni kwa mema, lakini kwamba na nyinyi mtakufa. Kwa hiyo nawaambieni nyinyi wanawake wote wazuri wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam au dunia, naomba mufuatilie huu msiba, mkamfuatilie huyu binti aliyouawa na Mungu aliyomchukua roho, muangalie kati ya uzuri wake na wa kwenu, mnapishana, wengine wanazidiwa, kwamba hili ni pigo au ni kumbusho kwamba waanzeni wao kuswali, wakae kwenye ndoa. Hili ni pigo kwao, yani ni kwamba ni nani. Na upande wa wanaume na sisi tuanze kumwabudu Mungu. Mungu anaua, Mungu yani Mungu ndio kila kitu jameni. Jameni, jameni, Carina kafa kweli. Jameni, jameni kashakufa mtoto wa watu yani.
Basi pole bana, tunakutakia pole na maombolezo mema.
Na mimi nashukuru pia.